Haya, yule ambaye tunampatanisha ni Bwana Kimani. Kimani anasema alikosana na mke wake 2017, walikuwa wameoana 4 years na alienda na mimba yake, na anasema pia alikuja na mtoto pale, na sasa hivi anasema mke wake ni kama yuko maeneo ya Murang'a, na anasema alikosana kwa sababu ya siasa za wazazi.
2017.
Hii mambo ya siasa za wazazi, hata jana silikuwa ni siasa za wazazi.
Yes.
Kwa hivyo Kimani, naomba ushike simu yetu, tusikie masaibu yako na tuone vile tunaangazia kesi yako asubuhi ya leo hapa Radio Jambo, kitengo cha Patanisho, kwa sababu hilo ndio lengo la Patanisho, kuleta wawili waliokosana. Hello, hello Bwana Kimani, habari gani?
Halo. Mzuri sana.
Mimi naitwa Gidi, niko na mwenzangu Bwana Mulee hapa, na tumepata SMS kwamba ulikosana na mke wako.
Ni kweli 2017.
Hebu tuambie nini ilitokea. Naona umeandika tu siasa za wazazi, kwani wazazi walikuwa wanaleta siasa gani hapo?
Oh, ilikuwa hivi Gidi.
Kwa ufupi tafadhali, eh?
Ilikuwa hivi. Alikuwa ananiambia wazazi ati niko nashughulika na wazazi sana.
Oh, wewe ulikuwa unashughulika na wazazi sana, yaani ulikuwa unapendelea wazazi wako sana.
Sasa ikakuwa hivi, unajua alikuwa mjamzito. Nikaingia nyumbani na nyama, akasema hatapika, nikapika. Sasa kuenda kukula akazimwaga.
Ngoja kidogo Bwana Mulee.
Naona sasa akamwaga.
Ghost, tulia kidogo tusikie kesi, eh? Unasema ulikuja na nyama nyumbani,
Na alikuwa ananiambia alikuwa
hata kupika,
ni kweli hapo alikuwa amekataa kupika. Sasa nikakasirika, nikamgoga tu kofi.
ukampiga,
Nikampiga. Sasa kesho yake akaniambia anataka kuenda kwao. Sasa akatoroka hivyo.
Akaenda kwao.
Akaenda kwao.
Okay. Kwa hivyo hapo awali alikuwa amekuuliza kwamba tafadhali wacha hii mambo ya kupendelea wazazi wako.
Hiyo ndio sasa ilikuwa ile main, hiyo sasa ndio ilikuwa ile sababu sasa kubwa.
Hiyo nilikuwa main issue. Ndio ikapelekea nyinyi kukosana wakati ulikuwa umekuja nyumbani pale na nyama, eh?
Na hiyo naonaga ndio sababu yenye ilifanya akasirike sana.
Kwa hivyo kutoka aende, mmewahi kuzungumza kutoka aende kwao?
Tunazungumzanga lakini naonaga kama ananidanganyanga. Ati sasa hata nilikuwa nimemwekea fare akuja, sasa fare hakukuja.
Alikula fare
Nilikuwa nimemwekea akakataa kukuja.
akakataa kuja. Kwa hivyo anakuahidi tu kwamba anakuja, lakini hajaweza kurudi, eh?
Lakini saa hiyo nilikuwa Gishagi, saa hii niko Narok, niko job.
Umeenda job Narok.
Niko job Narok.
Kwa hivyo hata huyu mtoto, kwa sababu unasema alienda na mimba, haujajua kama alijifungua vizuri, mtoto anaendelea vipi, haujaweza kumuona yule mtoto, eh?
Sijawahi muona, ni kweli. Lakini nasikianga tu alijifungua, ananiambianga alijifungua mzuri, ako sawa. Alikuwa sawa, hata mtoto ako sawa.
Kiume ama kike?
Alizaa mwanamume, alizaa kijana.
Kijana, eh? Okay, nimeona hapa uko na miaka 33, eh?
Niko na 36.
Oh, wewe uko na 36, yeye ndiye ako 33, eh, Purity.
Ndio ako 33.
Na mlikuwa mmekaa kwa ndoa kwa muda gani?
Kwa miaka 4.
4 years, eh? Ah, okay. Kwa hivyo ungependa tumpigie simu ili mpatane, aweze kurejea nyumbani, umuombe msamaha.
Nimuombe msamaha.
Haya, shikilia hapo kidogo nimtafute ili tuone kama mtaweza kupatana, eh?
Sawa.
Na wakati ulipika hii nyama, ndugu yangu, nataka kujua tu ilitokea vizuri ama, kwa sababu unajua uliweka pilipili inatosha, kachumbari,
Nadhani tu ilikuwa unajua chakula ya wanaume hata hapo awali nilikuwa napika, anasema chakula yangu iko tamu.
eh. Kwa hivyo si kwamba hii chakula yako ilitokea vibaya,
Sasa sijui siku hiyo ni nini ilikuwa. Sijui labda, lakini hakuwa hata ameonja.
eh. Hakuwa ameionja, eh?
Hakuwa hata ameionja. Sasa sijui kama ni mimba sijui kama ni mimba ilifanya afanye hivyo amwage ama ni nini ama ni hasira nyingine alikuwa nayo.
Huwa wanasema mimba pia inakataa vitu fulani, labda ulikuwa umeweka nyanya mingi na ama kitunguu, unajua kuna mambo mengi. Anyway, shikilia hapo kidogo nimtafute, eh?
Sawa.
Ah, usikate simu tafadhali, shikilia kidogo tu ili niweze kumtafuta. Na unajua sasa hivi wana Ghost Mulee hakuna nyanya.
Yes.
Sijui hata watu wanapika tu vitunguu, unapika nyama bila nyanya.
By then nilikuwa Kericho nikajaribu kununua nyanya. Unajua mimi hiyo kazi siwezi, lakini nilipoenda nikauliza bei, ai, hiyo bei pia ikanishtua, nikauliza ai, kwani ni diamond? Kwa sababu nyanya
Nyanya imepanda bei. Hata sasa hivi ukienda kuoa unaweza hata nyanya unaitishwa na wanasema alete nyanya kriti 3 uchukue msichana.
dawari unaweza itishwa nyanya. Wa wa wa.
Haya, moja kwa moja ningependa kumpigia
Please enter your complete PIN number.
huyu mwanadada Bi Purity, tukiendelea na patanisho. Halo Purity.
Eh?
Habari ya asubuhi.
Nzuri.
Mimi naitwa Gidi na kupiga kutoka Radio Jambo. Si unasikizanga Radio Jambo?
Eh,
Sasa kuna huyu jamaa ametutumia SMS hapa.
eh,
Anatuambia ni kama alikuwa amekukosea kidogo na ametuomba tumpatie nafasi ya kuomba msamaha.
eh,
Sijui kama unajua Bwana Kimani.
eh,
Unamjua eh?
eh, namjua.
Hata yuko hapa kwa line. Kimani.
Halo.
Kimani, hebu ongea na Purity tafadhali.
Halo, Purity.
Eh?
Mambo.
Poa.
Serious, mimi najua nilikukosea,
Eh.
lakini nataka kuomba msamaha.
Sasa unaniomba msamaha nini?
Sana unajua sisi tulikuwa tuko tumeoana.
Eh.
Sasa siku ile tulikosana na saa zingine tukiongea sionagi kama unakuko serious. Sasa mimi nikasema nitume SMS kwa Radio Jambo kama watanisaidia. Juu mimi nakupenda na sana kufiru.
Hebu ongea kwa sauti kidogo sikusikii.
Ongea kwa sauti Kimani, Purity akusikii vizuri. Ongea kwa sauti.
Sasa ndio nakwambia
Eh.
mimi nilikuwa nakupenda, sasa nakuaga nakufiru mpaka leo.
Eh.
Sasa mimi naomba tu unisamehe, turudiane, tuendelee na life.
Na mimi nikwambie, mtu kwanza akipenda mtu kwanza anajipendanga yeye mwenyewe. Wewe huko unajipenda, kwa hivyo huko unapenda familia yako. Sababu ulikuwa unasikiza mama yako venye anakuambia, badala ujenge familia yako. Sasa hata mimi nikikusamehea leo, huwezi acha tabia ya kusikiza mama yako. Ulitoka kwa mama yako na boma yako sio ya mama yako. So kwanza mtu ajipende ndio apende familia yako, apende familia yake.
Sasa ni kweli hapo nakuelewa, lakini sasa nimeunderstand hivyo. Sasa sikuwa na understand hivyo, sasa nili understand hivyo. Sasa sio nisamehe tu tafadhali.
Sasa mimi na nilikuwa nakwambia mara mingi, kwanza ujenge familia yako, uachane na familia yenu na huko unasikia.
Sasa sitarudia hivyo tena tafadhali, sitarudia tena.
Eh? Unajua maji yakimwagika hayazoleki.
Hey.
Ni kweli nakuelewa,
Eh?
ni kweli nakuelewa,
Okay, Purity.
lakini
Eh?
Hebu ngoja kidogo Kimani niongee na Purity. Purity.
Eh?
Unanipata? Unasema huyu ndugu alikuwa anaegemea sana upande wa mamake.
Eh, familia yao ni wale watu wa kutosha, wakiona mmeanza kujijenga kifamilia, waanza kuambia bibi yako ni mbaya, bibi yako amekukalia, vitu kama hizo, na yeye anasikia.
Oh, anasikiza sana wazazi, ni wale watu kuchocha.
Anasikiza familia yao badala ajenge kwake.
Ajenge kwake kwanza, eh?
Eh.
Lakini anasema hapa eti labda hakuwa anajua wakati huo na sasa hivi ndio labda macho imefunguka na angependa
Na mimi nilikuwa namwambia mara mingi na hakuwa anasikia.
Ametuambia hata na ametuambia ile siku ulikuwa umekasirika sana na tabia zake mpaka hata ukamwaga nyama pale nyumbani baada.
Hebu kwanza ongeza sauti kidogo, huku kuna mvua.
Oh, kunanyesha, kwa hivyo tupati vizuri eh?
Eh, kunanyesha.
Okay. Kwa hivyo Purity, sasa wewe umeamuaje?
Eh.
Umeamua kwamba hautarudiana na yeye tena ama unaweza msamehe na muweze kujaribu tena?
Si kumsamehea nilimsamehea, lakini mi nilifunga mambo ya kuolewa. Wacha nilee watoto. Kama sasa nikuombe kitu moja. Kuna ile mtu anasikianga uchungu kwa roho, umejijenga, unajenga mboma, unasema unatafutia watoto wako na unajenga kwako. Alafu mtu anakuvunja roho, anakuonesha hata hakuna kitu ulikuwa unafanya, unaona? Sasa inafika mahali unaona afadhali ulee watoto na utafute pesa zenye unajua ni zako. Sababu ilifika mahali tulijenga nyumba na yeye, na mimi kwanza ndio nilikuwa nimecooperate ile side kubwa. Baba yake alisema hizo vitu ni za kijana yake na nisikai ongea huko. Na mama yake akaniambia huko kwao, huko hata hakuna shamba ya vijana wangu.
Wa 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 wa.
Sasa familia kaa hiyo unaweza ifanya aje hata kama unapenda mtu?
Na wewe ndio ulichangia pakubwa kwa ujenzi wa ile nyumba, na wewe ulikuwa unafanya hivyo kwa sababu mlikuwa mnajenga nyumba yenu kama familia.
Unaachana na yeye.
Na baadaye babake anasema hiyo ni mali ya kijana wake.
Kijana yake anafanyaga kazi sana, hizo ni pesa zake, nimeshaiongea. Na kama nataka ning'oe mabati niende nayo kwetu.
Ah, bwana. Ah, ati kama unataka ung'oe mabati uende nayo.
Salala.
Saa hizo vitu zilinifanya nisikie uchungu sana. Alafu nikamwambia tunaweza toka huko tuhame tuende tukae place nyingine, tuache hiyo nyumba ikage huko ushago.
Ah, haikuwa hivyo.
Akasema yeye hawezi toka kwao. Sasa mimi nikasema maisha yangu ni ya maana kuliko hizo vitu.
Ukachoka. We, Bwana Kimani, inaonekana ulikuwa na mke ambaye anajali maslahi yako na familia.
Halo. Na kweli ndio nampendeaga mpaka saa hii, namfiru mpaka saa hii nampendeaga.
Huyu ni mwanamke wa kujenga familia, mwanamke ambaye ana mwelekeo na anaona mbele. Lakini sasa wewe ukaegemea upande wa wazazi wako sana mpaka ukamvunja roho.
Sasa unajua sasa inaweza kuwa saa ile hata huja akili hazijaamuka sasa, nampendeaga sana juu alinichangamsha akili. Yani alinitoa kwa ujinga yani kidogo.
Huyu ni mwanamke wa kukunyorosha na kuona mbele. Na
Ni kweli, ni kweli. Ndio namuomba msamaha, nisamehe tafadhali.
Kimani, huwezi niambia ulikuwa na miaka 33 wakati huo, unataka kuniambia ati akili haikuwa imefunguka jamani. Na wakati huo Purity alikuwa miaka mingapi? 27. Kwa sababu naona yuko 33 sasa hivi. Alikuwa 29 wakati huo, kwa sababu umesema ni 4 years ago.
Alikuwa 29, alikuwa 27, alikuwa 27.
29. Wewe ulipata mwanamke machua ambaye anaangalia mbele. Kimani, wewe sasa wewe na
Alafu hata sio hivyo tu, unajua alifanya aje ile kitu ilifanya nikasirika kabisa. Tulikosana na yeye kidogo, nikaenda tena tulijenga boma. Kuna msichana mwingine alikuwa amepata na yeye kijana, mama yake alimwambia aende huyo kijana wakuja wakae huko na mama yake, akamwambia na akamleta huko
Ah.
Guy akaleta yule msichana ambaye alikuwa amezaa naye hapo awali, ambaye haku contribute kwa hii nyumba ambayo mlijenga pamoja.
kwa hiyo nyumba nilijenga. Hiyo hata ndio ilifanya niumwe kabisa.
Sasa ni maneno ya kukasirika, ni maneno ya kukasirika. Sasa mtu akikasirika sasa na wewe umeondoka sasa mimi na sisi sasa tuliachana na yeye na nikaachana na yeye kabisa.
Lakini Kimani, huwa ni sheria, huwa ni hivi, hata ukiamua kutafuta mwanamke mwingine, ile nyumba ni ya yule mwanamke ambaye ameenda, unamjengea kwingine tena. Haujui hiyo sheria eh?
Sasa ni venye huyu nilimwekea fare akakataa kukuja, nikakasirika, nikashindwa sana kuwekea fare mpaka hutaki kurudi.
Hata hivyo tu, hata nilikuwa nimemsamehea hiyo time, na tulikuwa tukutana naye kama one week before alete huyo mtu.
Alikula fea.
Tukaongea na yeye nikamwambia hata nimemsamehea sijui nini.
Sasa pia mimi nisamehe, jaribu tu vyenye utafanya.
After one week napigiwa simu na maneiba, naambiwa alileta huyo mtu.
Okay, hebu tuangalie sasa way forward eh? Kwa sababu tayari mmesema maneno yenu yote na mi naelewa kinachoendelea hapa. Kimani ana regret kwamba amepoteza msichana ambaye alikuwa amemnyorosha na ambaye angemsaidia, na ni kwa sababu ulisikiza mambo ya wazazi badala ya wewe kujiangalia wewe mwenyewe. Kwa hivyo Kimani, una regret na ungependa kuomba msamaha kwa Purity ili arudi nyumbani eh? Ni ili muweze kurudiana. Na
Na namhitaji kabisa, namuhitaji kabisa kwa maisha yangu yote.
unamhitaji kabisa Purity.
Alikuwa mzuri yani, maisha ilikuwa tamu kabisa venye tulikuwa tunakaa
Maisha ilikuwa tamu kushinda kwa huu mwingine.
kabisa kabisa.
Hiyo naelewa. Unajua wanasema you never know what you have until you lose it, eh? Huwa wanasema hivyo. Kwa hivyo Purity, wacha nikuulize.
Ati
Hauoni kwamba labda umpatie nafasi ya mwisho, one more chance, Bi Purity,
mimi kumsamehea nimemsamehea, lakini kwa mimi siwezi rudi, hata ikuje mvua ama El Nino huko siwezi rudi
au
Eh?
hata kuja na mvua ya El Nino?
huko, kutarudisha maisha yangu nyuma. Vijana nataka maisha yao ya
Hata sikwambii urudi, hata sikwambii urudi huko, hata sikwambii urudi huko. Kuja tujijenge, tujibaie plot zetu, tujenge kwetu, na huko hutaonekana tena. Mi nataka tu tukae na tukue na wewe tu, tusaidiane kifikira, hata tujilee, tukue, tukae maisha poa. Yenyewe saa hii niko job.
mi hata sahii maisha ni yangu peke yangu, lakini mama yangu alinisupport Na hata alinunulia plot na akajengea vijana yangu. Sasa unataka kuniambia naweza mwambia tunataka kurudi kwa bwana na ile maisha nilikuwa nakaa, atanibeba aje? Ataniambia uende na nimejioga mikono. Na ile siku utaiona vibaya usikai rudi hapa tena, ataniambia hivyo, si ndio?
Sasa si jaribu tu nipee favor.
Na nasupport vijana wangu waambia hii nyumba ni yenyu, plot ni yenyu.
Huwezi nipea favor hata dakika hata
Hakuna mtu ataiwaambia tokeni. Unaona?
samehea mara moja, samehea tu mara ya mwisho, sitarudia.
Sasa unaendaje watu wanakuongelesha vibaya?
Samehea tu mara ya mwisho kwa Purity. Samehea tu. Si unajua kuna Mungu, kuna Mungu.
Kukusamehea ni kukusamehea, lakini huko kukuja no.
Yeah? Si hata sikwambii uende huko. Ah, huko utarudi. Sasa kuja tujijengee mahali yetu ambayo hata hakuna mtu atajua, atakuwa anajua ati sasa tuko hivi tuko hivi nini pipiduka ni nini. Sasa maneno yangu nilianza kunyamazia, hata siwezi eleza mtu vyenye nafanya. Mimi nilikuja kwa nini kwa life ingine sasa, sio ile life ya mshene, hata tulikuwa ati ukifanya kitu kadogo kila mtu ajue.
Mimi hata ukinipigia simu siwezi kosa kukuongelesha nitakuongea. Hata ukiniambia nikuje tukae chini tuongee, tutaongea. Lakini kusema ati kujijenga kifamilia, mi nimeshajijenga, niko na kwangu penye silipi rent. Kwa hivyo mambo ya kurudi kulipa rent huko siwezi rudi. Na place vijana wangu hakuna mtu ataiwaambia kutokeni hapa mwende, hakuna, mpaka wakuwe wazee ama wakitaka kuolewa kuoa waoe wakiwa huko, lakini siwezi rudi hiyo maisha
Sisi tumeelewana hapo, hata sikwambii urudi huko.
huko.
Hapo tumeelewana, hata huko siwezi kukwambia urudi.
Haya, Time inaisha, tunaenda kwa habari za saa 3. Kwa hivyo ningependa kujua msimamo wa mwisho. Msimamo wa mwisho wa Purity ni kwamba hawezi toka kwa nyumba ambayo tayari umejenga, aulipe rent, urudi kwa rentals, si ndio?
Eh.
Kwa hivyo ikiwa labda angependa mrudiane, aangalie vile labda atafute kaploti ajenge na labda unaweza rudi.
Naweza jua vijana wangu hakuna mtu ataiambia. Mimi niko na vijana wawili, kwa hivyo natafuta maisha yao ya kesho.
Okay. Kwa hivyo mali hata hawatawahi kuambiwa ati ondokeni mwende, si ndio?
Sababu nilisikia vibaya venye mama yake alisema huko hakuna shamba yao.
Okay. Kwa hivyo Bwana Kimani, kuna mwanya hapa.
Halo.
Mimi nataka ufanye hivi. Tafuta kamugunda kadogo, jenga kanyumba kama inawezekana, alafu anza mazungumzo tena na Purity. Na huenda Purity atakubali na akuje pale. Hii itakuwa sawa.
Hiyo itakuwa sawa.
Usiwe na haraka.
Huko Gicagi sitamrudisha tena.
Haya,
Sasa nitajaribu nibai kaploti nimjengee.
tafuta kaploti ujenge, alafu uanze mazungumzo tena na Purity. Lakini kwa sasa yeye ashajijenga na anaendelea mbele. Na Kimani, ulipoteza msichana ambaye anaangalia mbele sana. We imagine mmeachana miaka 4, yeye ashaenda amejijenga, amejenga nyumba, ako na boys wawili, anaangalia mbele na anaendelea na maisha. Alafu unataka kumrudi kwa rentals, ati anagongewa hodi na landlord.
Huko ni kwa mzazi wake, sio kwake kujijengea. Huko ni kwa mzazi wake, lakini sasa unajua yeye alizaliwa tu akiwa peke yake, hana brother, hana sister, hana nini, yeye ni peke yake.
Lakini hiyo effort, hata kama ni kwa wazazi wake, lakini hiyo effort inafaa kuwa inaangaziwa pale. Amejaribu sana.
Kama mimi ningemshika mkono saa hii tungekuwa mbele yenyewe. Kama ningemshika mkono na regret sana, lakini sasa vile jaribu tu tuonane, jaribu tu tuonane.
Haya. Amesema kuongea mtaongea, hata kama ni kukutana mtakutana, lakini lazima ujipange kwanza, sawa?
Nimeelewa kwanza.
Hata mimi siwezi kubali nishajijengea alafu narudi kugongewa hodi. Lipa rent. Hiyo haitawezekana Bwana Kimani. We tia bidii vile Purity pia alitia bidii. Alafu muongee na muone kama mtaweza kurudiana kama bibi na bwana, sawa?
Ni sawa, nimeelewa.
Haya, kwa mengi zaidi napatia wanajambo nafasi watoe ushauri, sawa?
Poa.
Sawa, lakini wacha nimwambie maneno ya mwisho, nimwambie hivi.
Haya, mwambie maneno ya mwisho tafadhali, matamu.
Purity, mimi nilikuwa nakupenda, hata saa hii nakupenda, lakini jaribu tu vyenye tutarudiana. Mi nakuomba tu, jaribu tu vyenye tutarudiana. Mi nasikiaga tu niko chini sana, hata nikiwa na hizi pesa, hata nikiwa na hizi pesa sasa naonaga tu bure juu sasa zinanifanyia aje na mi nakuhitaji.
Hiyo inakuwaka hali ya maisha. Mtu akiona pesa kidogo aanzishe baringo, inaendanga hivyo. Unapatanga pesa hazina utamu.
Lakini sasa sisi jaribu tu tuonane, ndio?
Bwana Kimani, nimesema maneno ya mwisho, alafu tupatie Purity pia seme maneno ya mwisho. So umemaliza? Kimani, umemaliza maneno yako ya mwisho eh?
Haya, sawa.
Haya, Purity. Purity.
Eh?
Hebu ambia Kimani maneno ya mwisho tukimalizia tafadhali. Matamu.
Mi sisemi hiyo sababu saa hii sina.
Hauna maneno matamu?
Chenye nitamwambia, mtu akitaka kwenda mbele kwanza anajipendanga yeye mwenyewe. Penda maisha yako sababu maisha yako ndio muhimu kuliko kila kitu. Sababu hata ukikosa kujipenda, hata ukuwe na pesa ngapi, hakuna siku utaisikia hiyo pesa ikiwa tamu. Na usifuate venye watu wanasema, fuata venye wewe unataka. Ukisema nataka ile ile ndio naangalia yenye nataka, si yenye watu wanasema oh,
Okay, hao ndio
akae akijua hivyo.
Akae akijua hivyo, hao ndio maneno yako ya mwisho kwa Kimani, eh? Haya, asante.
Sababu hata inaweza kuwa si mimi, lakini apate mtu mwingine bado afanye hivyo, bado maisha yake iharibike. Kwa hivyo kila saa atakuwa nyuma, kila saa ako nyuma.
Haya, asante sana Bi Purity, nashukuru sana kwa kuongea na Radio Jambo. Kimani pia asante sana. Baada hapa mnaweza pigiana simu na muongee hata zaidi, eh?
Sawa.
We. Na huyo Purity anapenda motivational quotes.
Yes.
Hey, umesikia vile anazungumza?
Huyo ni investor.